Sasa hivi tunaelekeza kidole chetu cha lawama kwa viongozi wetu wa Kiislamu katika hii nchi na wanasiasa wa Kiislamu. Mko wapi wakati ambao kwamba judge anachezea sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Viongozi wetu wa Kiislamu, wanasiasa wetu wa Kiislamu, mko wapi wakati ambao kwamba ofisi ya Chief Kadhi inaondolewa thamani na uzito katika mambo ambayo kwamba ni haki yetu Waislamu ya kikatiba? Mbona hatujasikia sauti zenu kama viongozi wa Kiislamu? Ama mtangoja ikifika wakati wa kura ndiye mje mnataka kura za Waislamu? Ipo haja viongozi wa Kiislamu wa hii nchi, nanyi tusikie sauti zenu katika hili jambo ambalo kwamba zito limetokea katika nchi yetu ya Kenya, ya mtoto wa nje wa ndoa naye awe ni mwenye kurithi. Tuna sheria zetu ambazo kwamba Qur'ani imetuwekea na mafundisho yetu ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na maneno ya wanazuoni wetu kuhusu hili jambo la mtoto wa nje ya ndoa kuoa ama kurithishwa. Leo tumeletewa hili, kesho tutaletewa gani? Twalia na tunanyanyua sauti zetu. Mko wapi? Mko wapi viongozi wa Kiislamu wa hii nchi yetu? Ikiwa hamwezi tetea jambo la Mwenyezi Mungu, je, mtatetea jambo la kibinadamu? Twataka tusikie sauti zenu viongozi wetu wa Kiislamu, msiwe ni wenye kunyamazia hili jambo, si dogo, kwa hakika ni jambo kubwa mno. Na twasema tutahamasisha Waislamu hili jambo, hatutalala wala hatutonyamazia mpaka tujue hatima yake imemalizikia wapi. Na tutatumia member za Ijumaa, na huu ni wito kwa maimamu wote, makhatibu wote, kesho siku ya Ijumaa kuweni ni wenye kuzungumzia hili jambo. Leteni awareness katika Waislamu, jambo gani ambalo kwamba linaendelea katika nchi yetu. Tumeonewa katika haki zetu za Kiislamu na jaji ambaye kwamba si Muislamu ameweza kutuwekea sheria ambayo kwamba inapingana na inagongana na imani yetu na inagongana na dini yetu. Mbona hamjaenda kuwapatia haki zao watu wenye dini zingine? Kuna watu ambao kwamba wana dini hapa Kenya, dini yao, imani ya dini yao inawaambia hawafai kuongeza damu katika mwili wao. Kuna watu katika hii nchi, kuna makanisa katika hii nchi, imani ya dini yao inawaambia hawafai kwenda hospitali. Mbona hamjakwenda muwapatie haki zao za kibinadamu? Wananyanyaswa na makanisa yao. Mmekuja kuvunja haki yetu sisi kama Waislamu. Twasema hatutakubali na hatutokubali. Na hii tutatumia kila Ijumaa. Kesho tutatoa ujumbe wetu the way forward baada ya swala ya Ijumaa katika msikiti huu wa Sakina. Tunahimiza Waislamu tuweni ni wenye kujitokeza na kuihami dini yetu na kuitetea dini yetu, na tusikubali dini yetu iwe ni yenye kuchezewa.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.